For now nafanya ucheshi wangu pale hivyo kwenye Churchill Show, and after nilikuwa nafanya Ultimate Comic, nilikuwa kwa mashindano ya Ultimate Comic na nashukuru Mungu because nilikuwa one of the finalists among watu sita wenye walikuwanga finals. Yeah, so mi ucheshi nilianza kitambo sana kutoka nikiwa mtoto, utotoni mwangu nilianza, nilikuwa nachekesha marafiki zangu shuleni, nyumbani. Nilikuwa napenda ucheshi sana. Alafu tena nilikuwa napenda kuimitate watu sana mpaka shule, nyumbani. And then nilikuwa na sana nikiwa shule nilikuwa sana napenda kujishughulisha na mambo ya entertainment. Kuimba, dancing, acting, yani mambo yote ya entertainment nilikuwa najishughulisha nayo. Yeah, mi ni wa kwanza katika familia yetu. Tumezaliwa katika familia ya watoto wanne, wasichana wawili na vijana wawili. Yeah, and I'm the first born. Nilianza na imitation ya Kimeru na watu walikuwa wanapenda kuniita Mware. Walikuwa wamenibandika hiyo jina. So wakati moja nilikuwa nafanya clips. Roughly, by the way, I started professionally ucheshi nilianza like 2 years ago. But breakthrough nilipata tu juzi juzi kwenye Ultimate Comic. Sasa mimi nilikuwa nafanya ucheshi wangu sana sana kwa clips. Wakati nilikuwa nimeenda Saudi. I had gone to Saudi pia. Na throughout my time there nilikuwa nafanya clips, nikipost kwa groups na watu walikuwa wanazifurahia sana. Sasa nilikuwa nafanya sana sana ya Kimeru, imitation kwa Kimeru. Sasa siku moja tu nikasema nifanye ya Kikamba, nikafanya na ikaenda viral sana. Ni video najua wengi wanaifahamu juu ilienda viral. So kutoka hapo kila mtu alikuwa ananikomentia, alikuwa ananiambia, "Ah, nao wachana na Kimeru sasa, stick kwa Kikamba. Uko sawa sana Kikamba, tumependa." Yeah. Sana hivyo ndio nili stick kwa Kikamba. So hata wakati nilienda kwenye auditions za Ultimate Comic, nilienda na hiyo character na feel hiyo character ndio iliniingiza kwa hiyo show. So nimeamua tu kustick nayo cause ni kitu watu wanaifurahia. Yeah, wanasemanga it's funny. Yani wanaipenda tu vile naizungumza. That's why nimestick nayo. Sana sipendi nakuanga sensitive sana. Sipendi kusema mambo ambayo yataudhi watu. Najaribingi sana kuchukua mambo yenye watu wanaichukulianga kama, yani mambo yenye watu wanaichukulianga sana sana personally, naiweka humor. So hata nikisema itakuwa inakera, itakaa tu funny. Na watu wataelewa. Yani najaribingi sana nisiseme mambo ya kukwaza. Niliangalia nikaona character yangu juu ni character yenye iko na kabila ya Kikamba, lazima nitafute jina ya Kikamba. So ilikaa tu nikasema Mwende, na ilikuwa tu yani very simple. Nilifikiria Mwende Mwende, nikauliza watu kadhaa wakaniambia, "Hey, Mwende iko sawa," and that's how it was. Yes, this is Mwende. Na by the way, mimi napenda kukula sana. Kukula is the thing that I like juu unajua hii mwili njengwi na nini? Njengwi na mbao. Yeah, so that's what Mwende likes doing. Alafu watu wanasema, "Oh, sijui Ukambani hakuna maji, hakuna maji." Mimi sijakataa by the way, na pia sijakumbali. Lakini unajua ni ile kujivunia ile kitu yenye mko nao. Unajua watu wa Ukambani ningetaka tufanye hivi, tujikumbali. Watu wanasemanga hakuna maji. Hata usirudie kuambia mtu ati oh, sijui ati kanyangio stolo chini ya maji, chini ya maji. Usimwambiange hivyo, unamwambia chini ya pumbi. Ama ni aye? Na si ndio?
Okay.
Naam, ndio hicho kisa chake Lucy tumekipata, haswa anajulikana kama Mwende. Ameamua kuchukua hilo jina. Na wageni wangu kuweza kunisaidia kujadili hili swala ni Dan Mgera ambaye ni mshauri nasaha, mwanasaikolojia wa chuo cha ulobi cha The African Center for Public Speaking. Alafu nishamleta Mwende mwenyewe ambaye umemuona kwenye kisa, ndo yule pale, karibu sana. Alafu karibu naye ni mwenzake pia balaa kweli kweli, the sweetest smart joker.
Yes, the sweet joking, smooth smiling, smart joker kutoka Kibra, lawyer wa Team Mafisi Slaking Mutesi with a baby face.
Haya, unaiona baby face eh? Alafu Kazo Ndundi huyu ni mshauri wa ndoa vile vile yuko nasi. Jopo langu ama washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali nchini Kenya, asanteni sana kwa kufika. Karibuni sana. Na tuanze na Lucy. Hebu jitambulishe wewe, tumemwona Smart Joker akijitambulisha.
Mimi naitangwa Mwende, the only surviving slay queen from Ukambani.
Ehe.
And by the way, aina mbalimbali za matunda zinapokomaa na hii kitu ni ngumu. Na kunini?
Ongea, ongea Kikamba eh.
Kuiva. Kuiva hiyo kitu.
Eh.
Zinakuanga za yellow. So nisipovaa yellow mtajua nje nimeiva. Niko nayo by the way, mimi ndio najua kwenye iko.
Kwa hivyo umebeba yellow.
Niko nayo tu, siwezi kosa pahali yellow.
Iko somewhere ndani yako ama kwa bagi lako?
Iko tu. Ndani yangu tu iko tu wewe.
Iko.
We iko.
Meno.
Iko tu.
Na Dan, yes. Moja kwa moja kwenye mdahalo, umeona kisa chake Lucy jinsi alivyochagua akaamua afanye mzaha wake kwa kutumia lugha ya Kikamba. Je, unaona inaweza kuwa na athari kwa jamii ya Wakamba? Pengine wataona kwa nini aache kabila lake la Wakikuyu aigize kutumia Kikamba.
Unajua, mzaa na ucheshi Lofty unakuja katika kiwango chengine.
Naam.
Wakenya wanakubali katika saikolojia nyingine tofauti sana na mambo mengine. Kwa mfano, mwanasiasa ama mimi kama Mlumbi ambaye nafanya professional talks, nikisimama nifanye mzaa wa kikabila, watu watanichukulia kwa kiwango chengine na kuniona kwamba mimi sijamakinika. Walakini wacheshi kwa sababu hiyo wako katika kazi yao ya kujaribu kuiga kasumba fulani za Wakenya, basi Wakenya wanapowatazama inakuwa ni kama kioo cha jamii kuweza kujielewa na kujikubali katika mzaa wao. Ila ikija katika maswala mengine, maswala muhimu, maswala ya kujenga nchi ambayo ni
Kwani ucheshi si swala muhimu?
ucheshi ni swala muhimu, lakini nataka unielewe ya kwamba vile wanavyojikabidhi kwa wananchi wa Kenya, wanajikabidhi katika hali ya kuwafurahisha wananchi wa Kenya. Kwa hivyo wananchi wa Kenya, mbali ya kwamba kuna kasumba nyingi ya ukabila, hawa wacheshi hawaji katika kiwango cha kuchochea ukabila, wanakuja katika kiwango cha kuonesha kioo cha jamii vile jamii ilivyo katika uhalisia.
Naam. Naam. Shikilia hapo hapo. Kadzo, hisia zako kwa chaguo la Mwende?
Kila mmoja katika hii dunia ana talanta yake. Kwanza kabisa, hongera nyinyi wana talanta, na Mwenyezi Mungu awafungulie njia mzidi kuwa zaidi ya vile mlivyo.
Tunashukuru.
Sasa basi, mimi nasema hongera kwa sababu gani? Huyu ni Mkikuyu lakini yuaigiza kwa lugha ya Kikamba. Hapo ameweka urafiki baina ya kabila mbili. Na talanta nyingi za hapa Kenya zimetumika kikabila fulani. Hakuna mwenye amesimama katika kabila yake. Sasa mtu kama mimi mshauri, nikianza kucheka mtasema ninakuja kuwatania. Lakini kila mmoja ana talanta yake. Uzuri ni kwamba itumie ile talanta kama ipaswavyo. Usiitumie kujiharibia jina, lakini itumie kujijengea jina. Ili kesho ukisimama pale tunasema kwetu sisi tunasema yule ni Mkikuyu, lakini yuaigiza kufurahisha Wakenya nzima. Hatutasema Mkikuyu. Na pia tunasema hata saa hii akisimama kwa Wakamba atajitambulisha yeye kama Mkikuyu, si ndio?
Naam.
Lakini amependezwa na lugha ya Kikamba. Na sisi sote makabila tulo Kenya ni lazima tupendane. Na wasanii wengi wa hapa Kenya ni lazima tushikane mikono ama washikane mikono. Talanta iko kila mahali. Kuimba ni talanta, kuigiza ni talanta, hata ushauri pia ni talanta, si bure. Na ni lazima uikubali ile talanta yako kwanza, kisha ndo ifanyie kazi. Huwezi fanya kazi kitu kama hujakikubali.
Naam. Smart Joker, kwa nini ukaamua wewe kutumia lahaja na lafudhi za Kibaluya kuweza kuigiza?
Naam.
Lakini kwanza kabisa hisia zako kwa Mwende, kwa nini hangefanya uigizaji wake na ucheshi kwa kutumia lugha yake ya Kikikuyu?
Okay, hisia zangu kwake ni kwamba natumia accent ya Kikamba yenye anatumia ilhali yeye ni Mkikuyu kuambia hawa ya kwamba ukienda shuleni kusoma college ama university, ukienda kusomea uhandisi ama engineering,
Naam.
usikae hapo shuleni kusubiri utapata kazi ya uinjinia huko nje. Sawa, huyu ni Mkikuyu lakini ana perform kwa Kikamba. So wewe kama engineer pale penye uko shuleni soma, hapana, soma tu, lakini ujue ukipatana na kitu tofauti kwa industry ya kuhustle kifanye, usisalie kwa uhandisi wako eti lazima ukulishe kabisa.
Wajifunze Kikamba. Utajihandisi mwenyewe.
Huyu amedandia Ukamba na anafanya nini?
Anakulia, analipa rent na kadhalika. Hivyo ndio naweza sema kuhusiana na performance yake.
Wewe mwenyewe mbona hukuchagua kabila jingine, uliamua kufanya la kwenu la Kibaluya?
Nilizaliwa hivyo, Uluya ulikuwa umetokota kwa damu, kwa misuli, yani nikitembea hata mguu nikikanyaga, watu wanajua tu ni Mluya anakanyaga,
Na ukawa ni mtu, ikawa pia ni
Anakuja.
anapita hata we Mluya kuja hapa, unaona?
mtu wa kupenda ukali.
So vile nilienda, unatembea ni kama unapima shamba.
Unatembea vipi kwani?
Sasa vile nilienda auditions, nikaanza kuperform, yani nilikuwa tu mtu mshamba mwenye ajui. Nikaanza kuperform, auditionist walikuwa wamejipanga hapo. Wakasema sasa hiki ndio Kimuluya kenye tulikuwa tunatafuta. Na wakaniambia stick kwa hiyo accent, wewe ndio tulikuwa tunatafuta na uendelee na maisha yako. Hivyo ndio nikashikilia papo hapo.
Na ukaganda ukazama pale kwa Uluya.
Kabisa, nikajikunata, nikajifinyanga hapo ndani.
Ukajifinya. Kabla kuja kwako Dan Mwende, hebu jinsi alivyo huyu Kadzo, mshauri wetu wa ndoa, tutataka utoe kichekesho, utuchekeshe kidogo, alafu Dan atatoa hoja vile alivyo tu.
Yeah. Unajua watu wanatuingilianga, oh, ati Wakamba na yellow. You can see. Just look at her. Yeye ni Mkamba? Sio Mkamba. So watu washanjua ukitaka kuiva yellow. Yes.
Kwa hivyo huyu ameiva.
Na si ndio? You can see by, si ndio? Na si ndio? Ako sawa.
Ni mzaha gani Mwende ambao ulifanya wa kabila la Wakamba ukaona wewe mwenyewe ukahisi ni kana kwamba umewakanyaga kidole, ukaona hapa wanaweza kunichukulia hatua kali, labda wanichukie, alafu baadaye ikapita tu?
Sidhani kuna mzaha ya aina hiyo nishaifanya. Mimi kitu nafanyanga na njali wingi sana kuchukua zile vitu watu wanaangalianga, wanasiangalianga in a negative way. Hicho ni Kiswahili, negative. So wanaiangalia negativity. Ni ngumu hiyo kitu. So najaribu kuchukua naiweka in a humor way. Yaani nakuanga very sensitive. Na najaribu sana nisiumize hisia za mtu. Kama story kama maji, oh, Wakamba hawana maji, so naangalia naona this thing inaweza iweka aje ikuwe funny. Ya, kama sasa, oh, Wakamba wanapenda kuvaa yellow, si mnaona natoa jokes za yellow, alafu zinakuwa smart hivyo sasa. Hivyo ndio nafanyanga na njali wingi sana nisiwakwaze. Nisipendi kukua kikwazo katika jamii ya Wakamba. Nataka niwe mbaraka kwao.
Kwa hivyo hilo ndo lengo lako. Naam, Dan, tuingie nafikiri katika kitovu cha mdahalo mzima huu.
Yeah, that's
Hizi dhana ambazo tumekuwa tukizisikia kwa muda sana za kwamba kabila fulani linapenda hiki, kabila fulani linapenda kile, haya ni mambo ambayo huwa kweli yapo ama chimbuko lake ni lipi?
Lofty, unajua kasumba na itikadi ni za jadi na zinatoka mbali.
Naam.
Mbali na kwamba wanadamu ni tofauti na kabila, kila kabila ni tofauti, kitu ambacho mimi hupenda kusisitiza ni kwamba hakuna kabila ambalo ni bora kuliko lengine na hakuna kabila ambalo litasema liko chini kuliko lengine, ila watu wamejipata katika mazingira tofauti, itikadi tofauti, na maumbile tofauti. Sasa haswa ile inatumika kama hali ya kuweza kutenga wengine ama kigezo cha kuweza kutenga wengine, na imekuwa kwa kiwango kikubwa kugawanya Wakenya. Maanake inaanza pale chini, tunaanza kufanyiana mizaa isiyostahili, mabezo yasiyostahili, alafu inafika katika kiwango sasa, ikifika katika siasa watu wanafika katika kutengana mpaka kuangaliana katika uongozi katika njia ile ile ya kule chini, ya kwamba mtu fulani ni Mkamba, Wabaluya hawawezi kutuongoza, hao ni mawatchmen, hao ni wapishi.
Kwa hivyo inaanza kama mzaha.
Unaona yote hiyo kasumba, unaona.
Unaweza kurespond kwa hiyo, unaweza mjibu hilo. Nafikiri amewaingilia, nafikiri ameingilia Wabaluya.
Sasa unapata, ngoja kwanza Lofty, ngoja, sijawaingilia, umeniambia nieleze. Sasa nakuelezea kulingana na kasumba.
Smart Joker, nakupa fursa uweze kumjibu, maanake anasema nyinyi ni mabawabu.
Sasa nasema vile watu wanavyosema, watu vile wanavyosema, vile watu wanavyosema ya kwamba, nisikize Smart Joker, vile watu
Sasa hiyo
Ngoja kwanza kujibu hapo, shikilia Smart
wanavyosema kule.
Hata wewe ongoja bwana.
Joker.
Sasa vile watu wao wanasema hiyo ni fikira, hizo ni fikira zao. Ni fikira zao. Inaitwa perception, si ndio? The way you observe things, unaona?
Lakini hii perception,
Stereotypes.
Lakini sasa hiyo perception inageuzwa inakuwa sasa reality, na itakuwa reality wakati mtu serious Unaona, mtu serious ataunga hilo jambo mkono.
Kwa hivyo ni kweli mna
Na ndio nakwambia hiyo perception,
Kama wewe
Hapana, mimi hapana.
Lofty,
kidogo Dana
Watu kama wanasiasa wakiunga hilo jambo mkono, waseme ni ukweli ya kwamba Waluya watakuwa tu mabawabu, Wakamba ni watu tu wa shamba, haya Wakikuyu ni wezi.
linakuwa la ukweli mabawabu
Wakisema hilo jambo wanasiasa hao, itakuwa ni ukweli, lakini sisi tunatania.
Mnafanya utani, lakini ni kweli tumeona kwamba mabawabu wengi sana wametoka upande wa magharibi kule wa jamii ya Waluhya.
Yes.
Je, hiyo dhana ilikuja ikawaingia mkaikubali ama namna gani? Mbona kweli mko wengi katika baadhi ya majumba huku mijini?
Lofty, kwa nini usiangalie ya kwamba labda wameenda recruitment wakakosa ya kuwa wanajeshi ama polisi, ya kwamba wangetaka sana kulinda nchi, lakini
Kwa nini Wabaluhya ndio wakose hiyo nafasi?
Alafu pia chenye kinafanya tunakuwa mapawapu, wache niwaambie ukweli, na tunapenda hiyo kazi ya upawapu, hata mimi nimewahi fanya. Yaani tunakuanga watu wa heshima na tuna respect mali ya mtu. Unaona?
Hamtaigusagusa.
Hatupendi kukuzakuza, kuipa, kunyorosha mkono mrefu. Sasa unapata mtu anatupea hiyo 4000 na tunalinda mabilioni yake. Unaona? Hatuwezi ipa mabilioni yake. Unavumilia na hiyo 4000. Yaani Waluya tunakuanga watu waaminifu.
Uaminifu
Na hiyo ni ukweli.
ndo sababu hiyo.
Na sitanganywache nijilambe mdomo.
sasa unajua ulikuwa umenikata Lofty kabla sijamaliza, ya kwamba hizi kasumba zinatumika kama kigezo cha kuweza kuwadharau ama kuweza kuwatenga wengine.
Malizia. Kadzo, kabla Mwende, kuna swali moja zuri kabisa utakuwa unatujuza. Hii mizaha ya kikabila kama alivyozungumza, kuna athari yoyote ambayo huwa inafanya labda kabila fulani lijichukie na lisambaratike lishe kabisa, ama iendelee? Mmesema haina shida. Kadzo.
Wajua kama vile Smart Joker amesema, yakianza bunge huwa ni kama yamemwagwa huku kwetu, lakini yakimwagwa huku kwetu huwa simitani, sisi huwa twamea kiburi.
Naam.
Kwanza kwa Mjaluo ama kwa Mkamba ama kwa Mkikuyu, basi hata kama jirani yako, hapo chuki itaanza, na si uongo. Juzi tu walivyoshikana mikono, basi sisi sote tulio kabila ya huku tuliambiwa sote tumeolewa.
Kabla ya wapi?
Huku chama cha upinzani si walishikana mikono, kaambiwa sasa sote tumeolewa. Sasa ukiona sijakuja na hayo, ninakuja na haya.
Kwa hivyo wewe uko chama cha upinzani Kadzo, kumbe kwa sijui.
Sasa shida moja ya sisi ni kwamba tunashika kitu tunakishikilia, kisha kikitokea ubaya tunaanza kujilaumu, na ili hali tumekianzisha wenyewe.
Naam.
Yule akisimama pale bunge akisema ubaya, na huyu jirani yako hajakuambia ubaya, kwa nini umbebe? Chuki zao wachukiane wenyewe uko bunge, wewe hata mlango wa bunge hujui, ni vile tu unaona katika runinga. Kwa nini tuzibebe chuki za bunge zitufanye paka jirani yangu nimuone hana maana?
Kwa hivyo sisi haya yetu hayawezi leta chuki Kadzo.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini?
Na ili hali hata saa hii mimi nikianguka, wa kwanza kunibeba ni nani?
Ni mimi.
Jirani yangu, si ndio? Lakini kama ninamwekea chuki atanibeba kweli? Hata nibeba.
Lazima tuelewe ya kwamba viongozi wale walio bungeni ni wawakilishi wa jamii. Kwa hivyo ni kioo cha jamii. Na katika uongozi tunasema kwamba kila kitu kinakuwa ama kinashuka kulingana na uongozi. Kwa hivyo sisema ati viongozi waendelee na kuchochea ukabila lakini sisi tusio. Maana wale viongozi ni wawakilishi wetu.
Lakini wanayachukua huku kwetu, haya tunayoyazungumza ndio yanafika kule.
Kwa hivyo wakiwa na ukabila in fact wametusoma. Viongozi wa Kenya wanatumia siasa ya saikolojia na mbwembwe.
Aha.
Wamesoma watu wao wakajua kwamba ndani yetu tuna mbegu ya ukabila na chuki, tuwajifanya tu ya kwamba tuko pamoja. Sasa wanatumia ile kutuchochea na kutugawanya.
Tuitafute hiyo mbegu iko wapi?
No.
Mwende, ni mzaha gani ambao huwa unafanywa kwa kabila lenu ambao huwa unakukasirisha na unatamani kabisa huo mzaha ungeachwa?
Kabila lako hasilia.
Lako, wacha lile la Kikamba ambalo ulijipa, lako asilia.
Ni swala la pesa. Hiyo ni ati kila ati Wakikuyu wanapenda pesa na sionangi watu na kila mtu hapa hivi ako na pesa. Hata ukiangalia.
Mwanzo huu jamaa anakaa kuna pesa nyingi sana.
Yes, I'm rich.
Huyu ni songo.
I'm very rich, rich in vitamin C complex.
Songo. Lakini una ndoo, si ndio? Na wewe sio Mkikuyu. Na mbona mtu mshinde mkisema oh Wakikuyu ati wanapenda ndoo, tunapenda pesa.
Hapana kupali ishi. Hata sisi Waluya wanasemanga lazima tukunywe, tunakuanga na Chai ya kukunywa after every meal.
Na ya wizi.
Ati mpaka tunakuanga na chai ya kukunywa after kukunywa chai.
Ehe.
Hatukatai, ni ukweli.
Kwa hivyo pia hao wakubali.
He, kubali yaishe.
Tushakumbali by the way, mpaka hiyo ya wizi. Kwanza hakuna kitu najivunianga kama wizi.
Kwa nini?
Wizi ni tamu. Una imagine kitu si yako alafu uchukue na uione.
Ehe.
That's very nice.
Ehe.
Imagine kitu sio yako alafu unachukua unaiona.
Uwizi ni mbaya, hatutaruhusu hilo neno lako liende hivyo
Yeah.
Naam, Mwende, nafikiri ametumia mzaa tu Dan, tumuelewe.
hivyo. Uwizi ni mbaya jamii. Lakini sasa nataka watu wasichukulie mzaa, maanake siku hizi kuna vijana wengi ambao wanasema ikiwa naweza kuiba nitajirike, kama vile watu wanaoko kwenye serikali wanaiba na kutajirika.
Mtajirike.
No. Sasa mzaa sasa unapoingia katika kiwango ambao, maanake mtoto mdogo ambaye haelewi akisikia mtu anafanya mzaa wa kwamba wizi ni sawa kuchukua kitu cha mtu na nini.
Ehe.
Unaona, mwingine labda mtu mzima anayeweza kukagua ataona kwamba umefanya mzaha, lakini kijana mwingine ataona oh, na huyu ni celebrity anasema wizi ni sawa, ataichukulia vile vile, alafu kesho ataiba
Lakini
Lakini nitamjibu kidogo.
mwenyewe. Kwa hivyo lazima tuchunge tusinini.
unakumbuka,
Anataka kurekebisha kitu labda ama kujieleza zaidi.
Nataka kurekebisha, you know, Kiswahili kuna kitu sijui tone variation inaitangwaje na Kiswahili.
Yanaitwa madede.
Tanakali sasa. Ama madhe.
Unaona venye anasema wizi ukichukua kitu, lakini kuna ile yenye unaanza ambia mtu usiimbe. So they can see, wanaweza wakaangalia waone sura.
Hiyo sura. Kwa hivyo yako umeweka sura gani?
Tukiingiza kunalingana na sura. Unaona hata mzazi wako akikwambia usirudie kitu akwambia nakwambia nitakuchapa, wachanga kuimba wewe. Haezi kuambia hivyo, anakwambia nitakuchapa. Kuimba sio vizuri. Unaona, so wanajuanga tunaingiza because they can see. Tuna acting na tunaweka hiyo tanakali za sauti tunaiweka kila pahali.
lakini Dani, mimi naona wakati zile pesa zilipokuwa zimeibiwa,
Kwa hivyo
Pesa zipi?
tunasema hizo hizo za
Maanake kuna nyingi.
zile za Thika, zile za kuchimbwa mtaro ama zipi?
NYS, zile za NYS, yule alipowekewa kwa banki yake account,
Ehe.
Yupi huyo?
huyo nani sasa, huyu amesema ukweli, si ati akisema uibe utaiba, lakini kama vile walivyoulizwa, wewe ingekuwa wewe umepewa hizo, umeziona hizo pesa ziko kwa akaunti yako, ungefanyaje?
Naam. Ungeziregesha?
Ungeziregesha? Maoni yao yote yalikuwa mabaya. Maanake yule asema tena ningezitolea fungu la 10 kwanza, nikanunua majumba, mabaya matupu.
Sasa pia inakuonesha,
Hakuna hata mmoja aliyesema nitazirudisha, na hawakuwa watoto wadogo.
Walikuwa watu wakubwa.
Ehe.
Ehe.
ndio sasa kitu ninachokwambia, mcheshi akifanya mzaa huo na yule aliyepata hizo pesa, ama watu wakiulizwa pia kama wao wangewekewa hela, wao pia hawakufanya mzaa, wakasema angetolea fungu la 10. Mtoto akisikia hivyo anaona nini?
Shikilia Dan, tutakuja kujadili kuhusu swala la watoto ambao wanazaliwa katika hizi dhana.
Unaona? Mara
Kidogo tu Dan, nishirikishe washiriki wangu hapa tupate maoni mawili matatu. Je, hizi dhana zinaathiri vipi watoto wanaokuwa katika hizi jamii? Moja kwa moja maoni yako wawili watatu, alafu tuchukue pumziko. Twende kazi.
Asante sana Bwana Lofty. Kwa majina naitwa Brian, natoka sehemu za Kilifi, kwa hivi sasa niko Nairobi. Na hili swala ni swala teti sana, na labda kuchangia, ningependa kusema kuwa ni muhimu sana sisi wakubwa tuwe tunaweza kuwa kielelezo chema kwa watoto, na wakati wote mtu amepata nafasi ya kutokea kwa runinga, aidha kwa mahojiano ama kwa nini, lazima uangalie sana yale maneno na matamshi ambao unasema, sababu kuna watu wengi ambao wanaangalia, na hasa wale watoto wetu ambao wako manyumbani. Tunataka waige mfano gani kwetu.
Je, dhana hizi, dhana potovu za kikabila zinaathiri vipi vizazi vya sasa? Mbele, dada hapo.
Naitwa Gladwell Mwangi from Kangemi. I would like to support him. Inafaa kwanza na leaders na pia wazazi wetu kuwa kielelezo chema kwa watoto. Kwa swala la ukabila, kama kuna mzazi Mkikuyu najua anaambianga watoto wake, ukiingia kwa nyumba hakuna lugha ingine utaongea, ni Kikuyu peke yake. Na kama ni kuoa, alisema hataki from the other side, ni Wakikuyu peke yake. So inafaa kwanza na wazazi wetu. Yeah.
Naam. Mbele wa mwisho, labda hii mizaha ambayo tunafanya ya kikabila inaathiri ama ni mizaha tu iache iende kama mizaha tu? Aha. Nani? Aha.
Kwa majina naitwa Ryan kutoka Korogocho. So according vile tunaona story ya ukabila iko vile na unapata vile mimi nimelelewa kwa sababu mimi ni Mjaluo.
Unapata mimi nimelelewa kanaambiwa Wakikuyu si watu wazuri. Unaambiwa maybe one or two things about them. Unapata ati hawa ni wezi, wezi fanya nao kitu yote.
Haya, tupe maoni yako.
Hi,
Tuache hii mizaha ya kikabila kuingiliana.
naitwa Rosemary kutoka Murang'a County, ni Mkikuyu pia.
Naam.
Okay, mi naweza sema I believe it doesn't matter your background ama vile umelelewa ama chenye unaona. To me I can say we are big people, we can make our own choices. So if I believe I'm not tribalism or I believe nataka kuolewa na Mkikuyu, Mjaluo, that is my choice to make. It's not about my parent vile wanasema hufai kuolewa na Mkikuyu. It's not about where you come from. All of us, like all tribes, we have our weaknesses and our goodness. So we are not supposed to look our background, all those all stuffs. It's us to make our own choices. That is what I believe.
Naam, asante sana na kwa maoni hayo mazuri kabisa. Naomba tuchukue pumziko. Je, watu wa pwani ni wavivu? Je, Wajaluo wanapenda maringo na kujishoboa? Je, kumzaha una nini? Waswahili wanasema mzaha mzaha mwisho hutumbukia usaha. Tutachukua pumziko kidogo, turudi kuweza kuyajadili hayo, lakini napenda Mwendee atupeleke pumziko hilo. Twende kazi.
Haya, samahani watazamaji, tunaenda kwenye mbleki kidogo, tutarudi baadaye baada ya muda usiokuwa mwanana. Asante.